Hii bilioni 1 ambayo imetoka kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kilomita 1 kiwango cha lami ni moja kati ya zaidi ya bilioni 6 ambazo zimetoka kwa ajili ya maboresho ya barabara kwenye maeneo kadha wa kadha katika wilaya ya Simanjiro. Sababu kubwa iliyofanya nimefanya hizi ziara nikasema nipite pia na hapa bila hata kujua kama nao nakuja ni kwa sababu fedha imetoka muda mrefu na sisikii kama kuna utekelezaji wowote unaoendelea, na mvua zimeanza kunyesha, na mvua zikichanganya wakandarasi saa nyingine huwa wanakatabia kwa kujiongezea muda kwa sababu za mvua. Hiyo ndio sababu kubwa iliyofanya nikaona ngoja nipite nije niangalie, na haswa kwa umuhimu wa barabara hii kama ambavyo ulivyosikia. Mategemeo yetu sisi kama serikali na maelekezo ambayo tunayapata kutoka serikalini, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekusudia kwa makusudi kabisa kuifanya Mirerani kuwa mji mkubwa wa kuvutia kutokana na biashara kubwa ambayo iko hapa. Biashara adimu dunia nzima inapatikana katika mji huu wa Mirerani. Sasa tunapokwenda kufungua Mirerani kwa kiwango kikubwa katika eneo hili la madini haswa ya Tanzanite, alafu miundombinu yake ikawa ni ya kusuasua, tunakuwa tunacheza. Maboresho haya ambayo yanakuja yanakwenda kuinua kwa ukubwa sana sekta yako ya madini katika mji wetu wa Mirerani, lakini pia inakwenda kutengeneza na kuboresha mji wetu ili uwe kwenye mandhari mazuri, kwa sababu mapokeo ya wageni katika kisehemu hiki cha Mirerani tunategemea yawe makubwa sana, na isiwe sehemu mtu anasema anakwenda Mirerani lakini lazima achague gari la kwenda nalo. Tunataka Mirerani ifikike hata kwa wale wachimbaji wakubwa wanaopata pesa nyingi wanakwenda kununua magari madogo madogo ya kifahari. Lamborghini iweze kuingia Mirerani na itembee katika lami ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameitengeneza.
Lakini nikupongeza sana kwa hatua hizi ambazo mmeanza nazo. Naamini kuhakikishie tu kwamba katika nafasi yangu ya waziri wa madini nitakupa ushirikiano wa kutosha katika mkoa wako wa Manyara, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaiboresha Mirerani ili iweze kutimia katika makusudi yetu ambayo tulikuwa tumeyakusudia kama serikali, na hasa kuufanya mji huu kuwa mji wa kipekee sana. Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kuwa na madini ambayo hayapatikani sehemu nyingine yoyote duniani. Lazima pia Mirerani tuipe upekee wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nitakupa ushirikiano wa kutosha sana katika eneo hili.